Ah, siendi mimi sasa hivi kwa sababu nakwenda moja kwa moja nyumbani kwangu.
Kwani survey ni wapi?
Survey si watu huwa wanapangaga. Wewe mwenyewe nimpigie malaika hapa. Ulivyokuwa unamsumbua.
Ni nani malaika?
Ah, leo unamkataa. We mama, we mzazi mwenzio, acha kulegeza mdomo. Na nipe za malaika apeleke. Nipe box tatu za malaika apeleke, ana watoto wadogo kule. Acha ujuaji.
Na familia yangu niheshimu.
Lakini una familia, kwa hiyo unamtenga mtoto wako. Wallahi wa billahi unapata dhambi. Unapata dhambi.
Asante.
Kutengana kupo, lakini ndio usipeleke bidhaa.
Asante.
Mletea za malaika box mbili. Peleka nyumbani, una watoto kule. Mimi niwashukuru waandishi wa habari, lakini kama kuna mtu ana lolote anahitaji bidhaa hii, aendelee kukaa kwenye kurasa yangu, atajua zina upatikanaji wake, atajua namna zinavyonyumbulika, maanake utumiaji wake ukoje. Kuna mtu kaniibia siri, kaniambia kwa sababu mimi ni balozi wa maziwa. Maziwa ya Kilimanjaro. Kwa maziwa ya Kilimanjaro wale nachukua fresh, alafu nachukua na jani la chai nikichanganya tena ya tangawizi. Ai! Semeni hala. Yep. Naomba nimkabidhi kwa niaba ya familia Malaika. Simama nikabidhi. Hizi fike. Simama Ricardo. Simama, simama Ricardo, nakuomba niheshimu.
Familia yangu eh.
Simama, ya familia yako italetwa.
Ah, bwana mke wangu. Bwana mke wangu nachukua
Haijalishi, lakini ana watoto. No, subiri, mimi ndio nakukabidhi, nakukabidhi zinaenda kwa nani? Za mke wako zitakuja. Yes.
hizi ndio bwana.
Tulia, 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 tulia.
Eh.
Hii kwa sababu wewe Mungu amekujalia watoto.
Eh.
Na tayari ndoa yako ya kwanza sio maadui, ni marafiki, kwa sababu alikustiri, wewe ulimstiri.
Ndio. Ndio.
Mheshimu mwanamke unaishi naye chumba kuta nne.
Ndio.
Huwezi kusema uaache tu. Malaika ana uhitaji sasa hivi. Najua hali anayopitia. Jani la chai la shilingi 50 wewe kwako unaweza kaa jepesi. Huu ni wakati wa kumpelekea malaika jani la chai akale na watoto. Tena testi zote mbili tumekupa, ya tangawizi na ya kawaida. Peleka nyumbani Kigamboni alikuhamia. Zifike leo na nitarekodi zisipofika.
Kwa nini mtoto asiende kwa Ricardo?
Mtoto anapenda kukaa na mke wake, ana roho mbaya huyu. Anaweza akawapiga watoto na maji ya moto. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru kwa niaba ya Ricardo Momo mdogo wake kaka yake Mwambino. Nikushukuru kwa moyo nikushukuru kwa moyo ulionipa, umenipa riziki ndugu yangu.
Kaa chini bwana, ondoka sasa, ondoka, ondoka. Sawa.
Tayari na mimi tayari nimekuwa mwanafamilia wa jani la chai.
Hujatenda haki, ana mke huyo, mbona peleki kwa mke wake?
Mke atapeleka sasa, ataomba yeye si balozi naye. Mimi nimeomba kwa mtu rafiki yangu. Mke yule tena mke anauza chakula huyo.
Ndio.
Asubuhi afanye biashara.
Afanya siku biashara.
Basi asubuhi sisi maji ya chai hayo hapo sasa.
Ah, nashukuru, nashukuru.
Hayo unapeleka Kigamboni, atakuletea mengine haya Kigamboni. Kiukweli mimi nishukuru Quality Tea
Bwana, Mwijaku nafikiri mnamfahamu vizuri. Mwijaku ni mwongeaji sana. Ni mdogo wangu huyu. Kwa hiyo kuna wakati lazima tuchangamshe kazi kidogo.
kabisa.
Kazi ili kazi iwe nzuri lazima watu tuchangamshane. Chama mzuri eh.
Lakini nimemtuma mdogo wake Diamond.
Kwa mfano kama hapo kwa Mwambino hapo. Mimi labda niwaambie kitu kimoja.
Nimemtuma
Kwa hiyo Diamond kama wali wali ule. Wali una matumizi mengi sana. Kwa hiyo utaamua utumie sehemu gani? Msibani sawa, harusini sawa, ndio Diamond alivyo. Kwenye send off sawa, kitchen party sawa, lakini maji nini unaitwa nini? Wali.
wali.
Ndio Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mwijaku akaamua kuchagua tu katika njia ya send off. Haimaanishi kama namchukia.
Tena mwambie siku nikikutana naye Mwambino.
Ah.
Mwambie nikikutana na mdogo wako. Nakwambia, mimi nakwambia ama zake ama zangu. Nakwambia usilete shobo. Nakwambia usilete shobo. Yaani nikutana naye hivi uso kwa uso, atanijua mimi nimezaa kitovu changu kilizikwa wapi.
Nakwambiaje?
Anajua.
Hapa nisikize kwa baba. Hivi je, mnielewi? Jamani.
Yaani ama zake ama zangu tukikutana hivi. Mtu ajui muziki, atuharibia muziki, atupige nona lake kula ndio nini sasa? Nana lake kula, nana lake kula. Nyinyi wana Dar es Salaam. Je, anaimba nini? Nyinyi wana Dar es Salaam mna nini nani sana? Ya nini? Mwambie atuimbie mashairi. Dar es Salaam kulifanya nini? Kula yake kula, kula yake kula, kula yake kula. Hajui kuimba, mtu wa hovyo kabisa. Mwambie aimbe.
Ndugu waandishi, sisi bado tumemaliza. Hakuna swali lingine. Sisi tunashukuru sana na asanteni sana, Mungu azidi.
Tunashukuru sana. Tajiri.